Mimi ni mmoja wa watu ambao wanapenda wabunge wawe wakali kidogo na mambo ya serikali. Sio wakali kwa kuisakama serikali, lakini wawe wakali kwa kuiwajibisha serikali. Unajua hiki chama ndicho kinachokwenda kwenye uchaguzi. Hiki chama ndicho kinachoomba kura. Hiki chama ndicho kitakachopewa viongozi au kitakachonyimwa. Sio serikali. Wale watendaji na watumishi wa serikali wao wapo tu. Wewe ukiwepo wao wapo, ukiondoka wapo. Sasa watakaoadhibiwa ni sisi CCM. Kwa hiyo ndugu zanguni, nataka niwasihi sana, lazima tuwe wakali na mambo ya wananchi. Mambo yetu binafsi hatutakuwa wakali, lakini mambo ya wananchi lazima tuwe wakali. Rais anajitahidi, lakini rais yuko peke yake. Na rais nchi hii si mali yake binafsi, yeye ni kiongozi. Lazima atumie taasisi, lazima atumie taratibu, lazima atumie kanuni, na sisi wote tumsaidie rais ili aweze kufanikiwa. Tumesoma hapa rais ametoa fedha, ametusaidia hiki, ametusaidia kile, lakini peke yake hawezi. Lazima kamati za bunge zisaidie, bunge lisaidie, halmashauri zisaidie, mamea wasaidie, wakuu wa wilaya wasaidie, wakuu wa mikoa wasaidie, mawaziri wasaidie, kila mtu asaidie kwa upande wake. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana.